Future of our country. Tomorrow is the International Day, and our company and Bajeviro School is together organizing the celebrate for the happy holiday.
We local the maybe the village, maybe the school, we can do something communication and do something because we also the villager for the in there. And tomorrow is the International Children Days, and we and this school, we communication, we organize this party for celebrate the holiday, children holiday. Our company provide some small things, maybe some pens and baggage, some football, and some things give the school. Is only for our the small things, but I think because the children is the future of our country. Children is the future for the world. Same, all same, all the same. We need to do something, help the school give some small gift. It want is we want to know. Okay, maybe his have love together, people love together, and other things we can wish the children is very happy. The children like this. Sorry.
Naitwa Tausi Makemba, hapa shule ya msingi Bajeviro, nafasi yangu ni mwalimu mkuu msaidizi. Kinachofanyika leo ni kusherehekea mtoto, siku ya mtoto duniani ambayo inaadhimishwa rasmi kesho tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa nini tumefanya leo? Ni kwa sababu wageni wetu au marafiki zetu ambao tumefanya nao urafiki kutoka hapa jirani ambao wanaitwa CCCC, yani China Construction Communication Company, wamekuja wamesema wanataka tuje tusherehekee nao pamoja, kwa sababu leo tarehe 31 kiserikali muhula tunamaliza leo, ambapo tarehe 31 mwezi wa 5, kesho tunaanza likizo rasmi. Ndio maana imesherekewa leo tarehe 31 mwezi wa 5.
Kitu ambacho nataka kuongelea ni haki za watoto. Je, haki za watoto za Afrika zinapatikana? Haki za watoto za zamani kama tulivyosoma sisi zipo? Au tunaiga haki za nje? Au tunafuata taratibu za nje, ni za Afrika za kwetu? Mimi nakumbuka kipindi chetu ulikuwa ukikutana na mzazi yoyote, wewe yule mnayekutana naye ni kama baba yako, unampokea mzigo au unamsalimia. Lakini siku hizi watoto wanachagua kusalimia, wanamsalimia yule wanayemjua.
Nazungumzia siku ya leo. Leo Wachina wamekuja kutusaidia, wametupa vifaa mbalimbali kama vile madaftari, peni, rangi na mabegi. Na siku hii ya watoto imeletwa kwa ajili ya kusimamia haki zetu kama vile ya masomo na kadhalika, na kuzuia ukatili wa kimwili, wa kingono, na ukatili huo ni kama vile ubakaji.
Every child has the right to live. Every child has the right to be protected. Education. Every child has the right to be protected. Every child needs peace. Adults are guardian of our life. For us to be in peace, to develop and grow well, our rights should be.